Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Tanasha Donna Oketch from 254 nchini Kenya ameingia kwenye headline za Mkubwa Media ambapo tunaona kuna moja ya posti ikimwonyesha akiwa amembeba Naseeb Junior, lakini sasa watu wakaenda far, yani wameenda mbali zaidi na wameweza kuspot kitu ambacho ni tofauti kwa Tanasha Donna Oketch. Sasa kaa nami mwanzo mwisho utafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ni kwamba Tanasha baada ya kumbeba Naseeb Junior, tunaona watu wakienda moja kwa moja wakasema kwamba kwa upande wa Tanasha Donna Oketch ni kama amefanya surgery ya mdomo, yani amefanya upasuaji wa mdomo. Hii inazingatia kwamba kuongeza mvuto, yani kuongeza uzuri alionao. Sasa baada ya kupiga hiyo picha wengi wakaenda moja kwa moja wakisema kwamba kwenye midomo ya Tanasha Donna Oketch haiko sawa. Sasa mmoja akasema kwamba sijui nani alimshaurigi kuhusu mdomo, nani aliyemshauri kuhusiana mdomo. Haya. Sasa baada ya hilo mengi yamezungumzwa kuhusiana na Tanasha kufanya hii surgery ya mdomo, pengine anafanya hivi kwa ajili labda kumpagawisha Simba Diamond Platnumz. Kama unavyojua Simba kuna wakati anakuwa na fly kuelekea South Africa, anatoka South Africa na take flight mpaka Kenya, anakutana na Naseeb Junior. Kwa hiyo kama unavyojua ni baby mama wa Diamond, au sio? Kwa hiyo pengine anafanya hivi pengine kufuata nyayo za Zari the Boss Lady kwa ajili ya kuweza kumrudisha Diamond, ambapo tunaona sasa hivi Diamond anatamba na Zuchu. Kwa hiyo yeye kwa namna moja ama nyingine ameamua kuchukua engo nyingine ya kuweza kuweka vizuri midomo yake ili aweze kuvutia. Sasa baada ya hayo kutokea, watu wakaja wengi na kuweza kumvalia au sio uhusika kwamba bwana umekosea hapa. Mmoja sema the poor man was good, mashallah, now the mouth is like goat's dung. Mwingine akasema kwamba kama aisee watu wana maneno sana. Mwingine anasema kwamba nilizani kambeba Nillan, mwingine anasema kweli wamefanana mpaka nimesema Nillan kafata ni kwa Donna. Mwingine anasema kwa wale waliowahi kuona tangazo ya Chaijaba waje hapa. Unakumbuka kipindi hicho Chaijaba ilikuwa na trend sana. Mwingine akaja hapa, nitasoma comment mbili tatu. Alimshauri alikuwa hampendi. Mwingine sema yani anakaa zile ndege zenye zinazinaga kwetu Mwanza Sengerema zinaitwa Njorowe, au sio? Anamfananisha Tanasha pamoja na zile ndege za kwao. Niishie hapo. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.